Sasa wewe unapokwenda kulima kilimo cha kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba mvua itanyesha, Mwenyezi Mungu akasema siwaletei mvua Iringa, na ipeleka mvua Njombe, umekufa. Sema amina. Sasa insurance inasemaje? Insurance inasema nitanunua mashine, mota, mipira, mabomba, kijana, mafuta, madumu ya mafuta yatakaa pembezoni mwa shamba. Mungu akisema maji yasitoshe, sababu kuna wakati mmea unataka maji ya kutosha. Kwa ukitegemea yale maji ya Mwenyezi Mungu, wakati mwingine Mwenyezi Mungu ananyunyizia tu maji kidogo cha, alafu inapita. Mmea unakuwa haujaridhika na yale maji, unawasha mashine, maji yanakuja, mmea unakunywa. Kuna wakati ardhi inabadilika, yani jua linakuwa kali zaidi ya jana, kwa ule mmea unakuwa kama unasinyaa hivi, pale unataka maji, hata kama siku yake ni kesho, ila kwa sababu leo jua limekuwa ni kali zaidi ya jana, unayapa maji kupoza ardhi na lenyewe pia, ili liendelee kufanyaje, ile afya yake kumaintain. Sasa unasubiria maji ya Mwenyezi Mungu. Haya, siku mbili mvua hazijanyesha, mmea unaathirika. Kwa mfano kama tikiti, tikiti halitaki kabisa midhaa, linataka maji ni maji, ndio maana inaitwa tikiti maji, ni maji, linataka maji. Na sasa wewe unalima kwa staili hiyo. Kwa hiyo hebu tuambieni ukweli, tukiingia shambani tufanye nini? Tulimeje? Faida zikoje? Hasara zikoje? Maumivu yakoje? Changamoto zikoje? Na kueleza ukweli, watu wengi wanaotufundisha mafanikio hawatuambii changamoto za mafanikio. Kwa sisi tunakuja kichwa kichwa tu, tukijua unaweza ukalima hata mara tatu ukakosa. Wako watu wamelima mara 9 zote anakosa. Kwa nini? Kwa sababu hakupewa taratibu. Yeye alikuja na faida. Maana nikishavuna matikiti, nikishavuna vitunguu, nikishavuna nyanya, nikishavuna. Yaani yeye akili inakuwa nikishavuna. Kumbe kuna watu vijana pale kijijini ni wahuni. Unamwambia weka mbolea kwa mfano, weka keni. Unamtumia hela anunue mbolea keni. Yeye ananunua mbolea inaitwa IPM. Yaani hiyo keni ni mbolea iko na nguvu kubwa sana ya akodi na hilo tunda unalolilima inaendana. Mbegu unayotumia labda ni Sugar Queen. Hiyo ndo tikiti tamu kuliko matikiti yote, Sugar Queen. Sasa umeweka Sugar Queen, Sugar Queen inataka hiyo mbolea, inataka maji mengi. Jua likizidi mwaga maji. Huwezi kulima ukiwa mjini. Ili ulime lazima uwe kijijini. Hakuna mambo ya kulimiwa. Watu wengi wametapeliwa, watu wengi wapo kwenye mabenki, wengine mapolisi, wengine wapo kwenye mashirika, wametupa fedha nyingi kwa sababu walilima kwenye simu. Mwamba anarusha picha kwenye WhatsApp. Boss umeiona eh? Kumbe kapiga picha shamba la jirani. Nenda kavune bwana, usichoshe bibi hapo. Nenda kavune. Nenda kavune. Mafanikio yanahitaji ufuatiliaji wa karibu sana, kwa sababu hakuna wa kumwamini. Amina. Amina. Ayotiki. Amina. James, tuko pamoja? Okay, sawa. Kwa hiyo watu wa Mungu wanashindwa kutuambia ukweli, kwa sababu katikati humo kuna vitu vingi.
vinavyotokea. Vitu vingi vinatokea. Siku moja nilikwenda kulima vigwaza ndani huko, naingia masaa mawili. Nilima tikiti. Ile ardhi ni nzuri sana, ipo karibu na mbuga ya Sadan. Tikiti inatoka kama ndoo hivi. Yaani hayo yakifika sokoni hayakai. Nikalima bwana. Lakini hawajaniambia changamoto moja ya barabara. Pakinyesha haipiti kitu. Yaani hamna gari inapita kule. Kwa mimi nimelima, nimevuna tayari. Navuna leo mvua inanyesha. Yaani hata pikipiki yenyewe, yani pikipiki ni mwendo, mnataka kuanguka, yani ni inateleza hivi, yani hivi. Si labda mtumie masaa 7 na pikipiki. Gari ndo kabisa haipiti. Kwa hiyo ikabidi niingie kwenye maombi ya kumwambia Bwana simamisha mvua. Hasa ya nini hayo? Nikamwambia Mungu, yani nilimpigia magoti, nikamwambia Mungu naomba unisikie. Nisaidie hii mvua ikate sasa hivi. Otherwise ilikuwa nakula kwangu. Pamoja na kwamba mvua ilikata, lakini bado gharama ya kumlipa mtu wa gari ilikuwa ni juu sana. Kwa vyote hivyo ni ndani ya mafanikio, lakini hawatuambii. Kwa unapokwenda sehemu lazima uangalie vitu vyote. Sawa, nimesimuliwa faida, lakini hasara vipi? Kwa sababu maisha kuna kupata na kukosa. Lakini hawatuelezi kukosa, wanatueleza kupata tu. Hata unaona Bwana Yesu anaweza mambo yote. Unapofika tu mambo yako lazima yanyoke. Ndani ya siku moja tu lazima kampuni isimame, pesa zitamiminika. Haleluya. So watu wanakuja kanisani wana roho ziko juu juu. Lakini akifika sasa wiki ya kwanza hakuna hizo hela zinamiminika. Wiki ya pili anahama, anahamia kwingine huko. Anasikia huko sasa kuna konda wa Yesu. Mimi ndiye konda wa Yesu. Maana tuna majina mazito mazito. So jamani, uokovu una process. Mungu ni Mungu wa process. Kuna uvumilivu kwenye kila jambo, hata biashara. Kuna uvumilivu. Kuna uvumilivu hata kwenye biashara. Unaweza ukanunua bidhaa zikaoza. Usipokuwa mfanya biashara utasema mimi sifanyi tena hii biashara, au narogwa. Kuna uvumilivu kwenye biashara. Unaweza ukanunua kuku. Kuna mama mmoja yuko Mbweni hapa. Kuku alikufa 2000 siku moja. Usiku mmoja kuku 2000. Kama una kifua utajua umerogwa. Lakini mfanyakazi wake, mimi nikamwambia bwana, mimi kama mtumishi ninayeona huyo mfanyakazi wako kakomoa, ameweka sumu. Wewe ni afisa eh. Kaambia wewe si ni afisa eh. Wewe mbane kiafisa. Aseme. Akasema kweli aliyoyafanya. Watu wakikuchukia ni hatari. Kuna vitu vingi. Kuna uvumilivu wa biashara. Kuna hasara kwenye biashara. Kuna kulia kwenye, kuna kutapeliwa kwenye biashara. Huwezi kuwa mjanja, lazima utaliwa tu sehemu moja. Sasa haya yote haya tungekuwa tunaambiwa kwenye mambo tunayokwenda kuya face, tungekuwa tuna tahadhari kubwa sana. Amen. Sasa tunaposema mafanikio ni siri, leo nataka niongee kidogo mambo magumu. La kwanza ni lazima uwe under, chini ya mwamvuli wowote ule ambao wewe utauamini. Na duniani kuna miamvuli hii, kuna miamvuli miwili. Yaani ili jambo lako lisiweze kutetereka au kufa, ni lazima uwe chini ya mwamvuli mmojawapo kati ya hii miamvuli miwili.
Wanafikiri wajinga wenye makampuni wanaingia chini ya makampuni hayo, wanajisajili huko kwenye chama hiko. So wajinga wanajua kampuni haiwezi kusimama hivi hivi. Kuna kampuni nyingi kweli mjini hapa, lakini ukifika kwenye hiyo kampuni unaambia vipi, unakuta watu hawajanywa hata chai, wako hivi. Ni kampuni, lakini ni kampuni mtihani, kwa sababu haiko chini ya mwamvuli. Hii dunia ili ufanikiwe lazima uwe chini ya mwamvuli. Inategemea upo chini ya mwamvuli upi. Na nimekuambia kuna miamvuli hii miwili. Yesu alipokuja duniani, alo, tuko pamoja? Kuna kitu nakipata? Yesu alipokuja duniani, shetani alimfuata. Na shetani alipomfuata, shetani alikuwa anajua kwamba huyu mtu yupo kwenye mwamvuli wa Mungu. Na mimi shetani mwamvuli wangu una watu, na mimi natafuta watu wenye influence, watu wenye capacity, watu wenye IQ, watu wenye uelewa mkubwa, watu wenye hivyo. Sasa namfuata Yesu nimuone, naweza kumshawishi nimpate. Ukishafanya biashara benki kuna vitengo mbalimbali katika benki. Kuna vitengo vya biashara, masoko, manunuzi na kadhalika. Vitengo vya mikopo, kuna vitengo vingi sana. Kuna maafisa mle wanaozungukia mambo mbalimbali. Wanapokuona wewe una akili na unafanya kitu ambacho kinakuja, wako tayari wao wanakufuata kukubembeleza, tunaomba tukupe hela. Wao ndo wanakubembeleza wakupe hela ili mfanye biashara pamoja. Kwa hiyo shetani naye akishakuona upo duniani una kitu cha tofauti, anakufuata, anaanza kukulagai akupe. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwamvuli wa kwanza ni wa Mungu. Mwamvuli under unaitwa umbrella kwa Kiingereza, sawa? Mwamvuli. Kwa hiyo mwamvuli huu wa Mungu, Yesu alikuwa chini ya huo mwamvuli, na shetani naye ana mwamvuli wake unaitwa mwamvuli wa shetani. Kwa hiyo alikuwa anataka kumtoa kwenye mwamvuli wa Mungu ampeleke kwenye mwamvuli wake. Akaanza kumwambia mambo yafuatayo. Ngoja tuyaangalie hayo mambo yafuatayo aliyoanza kumwambia, kwa sababu leo tunazungumzia mambo ya siri. Wewe huwezi kufanikiwa bila siri. Atakueleza maneno mengi, atakuombea, nywele zitanyonyoka. Jua siri. Sema amina. Ndio maana wazee wa zamani waliweza kufanikiwa. Nakwambia twende huku, pale, pale, panda pale, panda pale. Yaani unajiuliza huyu mzee alijuaje? Kakaa nayo siri. Mathayo sura ya 4. Naomba tuanzie mstari wa kwanza ili tupate mambo mazuri kidogo. Amen. Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Kwa hiyo chochote utakachokifanya katika maisha, mwisho wa siku ufanyeje? Ule. Kwa tunapambana duniani, mwisho wa siku tufanyeje? Tule. Haya. Ndio unasikiaga njaa mbaya. Unasikiaga hilo neno Yaani wakitaka kukulipua, ambia huyu njaa, hii njaa inamtesa. Njaa mbaya, na ni njaa mbaya kweli. Kamuuza mama yake bwana, njaa bwana, njaa mbaya bwana, hivi bwana, kamtoa mtoto wake hivi hivi bwana, maisha njaa mbaya, njaa, njaa. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe hayo yawe mikate. Mawe yawe mikate. Kwa jaribu la kwanza la shetani kwa Yesu alikuwa, kama wewe ni mwana wa Mungu shusha moto. Kama wewe ni mwana wa Mungu fanya muujiza. Kama wewe ni mwana wa Mungu nena kwa lugha. Jaribu la kwanza la shetani kwa Yesu. Hili ni jaribu la kwanza. Anaambia ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Kaka, maisha magumu.
Yaani ukisikia ugumu wa maisha ni kubadilisha hali ya maisha. Yaani wewe ugumu wako ulionao hapo ni kubadilisha changamoto iwe fursa. Mkate, familia inataka mkate, watoto wanataka mkate, mkate. Ikiwa wewe ndiye mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Sababu shetani alishajitengenezea mazingira duniani ya kuona kwamba mimi ndio nafanyaje, natoa vitu kwa watu. Na ndio maana hii kasumba imebaki mpaka leo kwenye kanisa, imebaki mpaka leo kwenye msikiti, imebaki mpaka leo kwenye dunia, kwamba wakimuona mtu ana mafanikio tu wanasema tayari amejiunga na nini? Na Freemason, amejiunga na shetani, kwa sababu tayari ile imani ya kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuwainua watu kiuchumi imekufa, ni ndogo. Fanikiwa, usiniangalie, fanikiwa, nenda kijijini kwenu, utaelewa ninachokwambia. Sema amina tu kwa mbali. We fanikiwa tu ghafla pap, uingie na shangingi pale, Nisa ni shangingi pale kijijini kwenu, alafu wao wanakujua kwamba huyu hana kitu, katoa wapi? Wanaangalia kwenye nani kafa. Usifanikiwe utokee msiba. Nakwambia Afrika, usifanikiwe utokee msiba, au ufanikiwe tu wife anakufa au mtoto kafa. Naambia si unaona? Si mnaona? Ndio maana huwa nawaambia hata shetani akianguka posta na Yesu akaanguka Mbagala, wa Mbagala watakuja posta, watamwacha Yesu kule. Kwa sababu habari mbaya ina nguvu zaidi kuliko habari njema. Tuko pamoja? Ikiwa wewe ndiye mwana kweli, mimi sikatai, sikatai kabisa. Mimi ni shetani, nilikuwa mbinguni, najijua mimi ni wa motoni. Lakini kama wewe umekuja duniani na kweli wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Kiongozi wa kweli ni yule mwenye uwezo wa kubadilisha hali za watu kutoka kuwa mbaya kwenda kuwa nzuri. Ndio kiongozi huyo. Na hiyo ndio changamoto ya Afrika, ndio changamoto ya dunia. Ndio maana nchi zilizoendelea wanamwamini sana kiongozi aliyefanikiwa. Huku tunaangalia uaminifu, lakini ni ngumu kumwamini mtu asiyekuwa nacho. Vitu viwili tofauti. Hata waweka hazina kwenye makanisa haya wanaangalia ana uchumi huyu, ana gari. Weka hazina hata gari hana jamani, sawa tutakupa, hatukusemi tutakupa weka hazina, lakini yani kuna mashaka mashaka tunayapata kwa sababu ya mfumo tulioukuta duniani. Tuseme amina watu wa Mungu. Haya, leo kwa sababu tunajifunza na tumekaa kabisa, tumetulia, hebu tutafakari kwa nini Yesu anaambiwa na shetani la kwanza, geuza jiwe liwe mkate. Kwa sababu shetani alipotupwa duniani, kitu cha kwanza alichokifanya alijimilikisha. Yohana 10:10 nasema mwivi haji ila aibe, aharibu, achinje na aue. Lakini mimi nalikuja niwape uzima kisha muwe nao tele. Kwa la kwanza alilolifanya Ibilisi alipotupwa tu ni kumiliki. Alimiliki vitu kwa nguvu, aliiba, utaki anakuua, alichukua vitu. Alafu akaanza kutengeneza tunaita empire. Akaanza kutengeneza empire. Akawachukua viongozi, akawalagai viongozi wakubwa wengi duniani. Alipotoka hapa akawachukua wasanii wengi duniani. Alipotoka hapa akawachukua watu wa siasa wengi duniani. Akawachukua watu maarufu wengi duniani. Alafu akawabakisha wa kawaida, watu wenye akili wote wale, maprofesa, mainjinia. Jamani, Freemason. Kuna mzee mmoja alikuwa hapo kati hapo, alikuwa ni Freemason. Ni mwalimu wa chuo kikuu hapo mjini hapo Posta, siwezi kukitaja iko chuo. Kipo karibu na Ikulu, nielewe, pembeni hapa. Ni profesa.
Sasa ukiniambia huu dada wa kazi ni ndomaso, napata tabu. Hawa wanatumiwa na wachawi. Kuna hivi ni vitu viwili tofauti. Jamani, Freemason na wachawi ni vitu hivi. Yaani ni kampuni ni kampuni moja. Yaani kuna vitengo, eh? Kuna vitengo. Kuna vitengo. Kuna vitengo. Yaani wewe uwezo, yani nesi ni nesi tu, sawa? Daktari ni daktari. Uwezo ukasema nesi ni daktari. Unaweza ukampa tu hiyo heshima, si ndio? Lakini daktari ni daktari. Nesi ni nesi. Yeah. Hawa watu wanavaa suti, wamekaa darasani. Kuna marais wa dunia. Unawafahamu wewe, wakina O. Ni marais wazito, wapo kwenye iko chama. Wakina malkia fulani. Watu wazito wazito ndo wapo humo. Sasa hii kweli hao watu wazito waje wakaenda kidada cha kazi kutoka Mbagala kimekaa hapa. Eti na shehe kipo kwenye kaka, hebu tuheshimiane. Kwa hiyo shetani ametengeneza uchumi mkubwa, ni bilionea, ni trili, yani hana jina la utajiri alionao, lakini hivyo vitu alifanyaje? Kaviiba kwa watu ili afanyeje? Aaminike. Hii dunia uaminiki bila kuwa na nini? Na vitu. Ndiyo maana wakandarasi wa Tanzania au Afrika na wakandarasi wa nje ya nchi ni vitu viwili tofauti. Unakwenda kuomba tenda ya bilioni 2 serikalini au bilioni 10, unakwenda na tukutuku, pikipiki, tuku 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 tuku, ehe, ndo huyo anaingia. Afu mwenzio anaingia na Toyota Lexus ya mwaka 2023. Anashuka pale, suti imenyooka, kiatu kinawaka, saa. Wewe unaona anapewa nani tenda hiyo? Atakwambia bwana, kwa jinsi ulivyojieleza na experience yako ni kweli kabisa, tunaomba tukupigie simu baada ya wiki 2. Hiyo wiki 2 mwenzio anaendelea na kazi huku, kashapita. Kwa hiyo unapopewa tenda kubwa ni bora ukakodi gari ili uwatishe. Sema amina. Haya, acha, nenda na miguu kama nakusumbua. Inaangaliwa hiyo, ina mata, ina maana kwamba huyu hata tukimpa tenda anaendana, si ndio? Huyu anafaa. Huyu kweli injinia huyu, ona alivyovaa. Piga kama mzee hapa, unafikiri nani anakunyima tenda? Unakwenda na kashati kamechoka choka hivyo tu. Huyu hapa tunapigwa hapa hapa, huyu atakula hela za mradi tu. Hey, watu wa Mungu, appearance ni muhimu sana. Muhimu sana hata katika maisha ya kawaida tu. Acha kujiwekaweka rafurafu, pendeza. Sema amina. Muda wote tutende kilioni. Haya ndo misiba inakuandama hiyo. Maana unajitabilia mwenyewe. Muda wote ni twende kilioni tu. Hakuna staili nyingine. Pendeza. Unakwenda unapewa mradi huu, jasho umetoka jasho na miminika, viatu na kuambia yani uko hivi, meno ya kama ile timu, yani ni shida tu. Ni masiara tu jamani, sawa. Yani sasa huyu anataka mradi, tumpe mradi huyu wa bilioni 10 huyu hivi. Kwa sababu unapotokea tu yani sikiliza, kuna kitu kinaitwa somo moja linaitwa homiletics. Hii somo unafundishwa, yani unapotokea tu watu wanafanyaje? Unatakiwa ujumbe wako kabla ya kuupokea ujumbe wakupokee wewe kwanza. Sijui unaeleweka? Yaani unapokwenda sehemu kabla hawajaupokea ujumbe ulioubeba wafanyaje? Wanakupokea wewe kwanza. Ulitokea msiba hapo wa Mheshimiwa Rais.
Kwao nikawa sikutaka kwenda ile siku, makamera nini, fujo kila mmoja. Kwao nikasubiri tu siku zipite. So na mimi nikaenda sasa. Kwao nilivyofika tu ambia karibu sana mheshimiwa, umetoka ofisi gani? Nikaambia embassy. Kaambia embassy. Oh, karibu sana mheshimiwa balozi. Yaani nilivyosema tu embassy, hawajui ni Embassy of God Foundation. Jamani ni Embassy of God Foundation, sio embassy ya Marekani. Lakini niliwatisha, sema amina. Wakajishtukia tu wameneka kwenye maviti mazito mazito huko. Lakini ningefika pale jamani, haleluya. Huyu wa wapi tena? Kishati akieleweki. Jipende, ina maana, sema amina. Mtu kauawa huko watu wanadhani ni mwizi. Siongei hivi. Unajiachaacha tu yani, unajiachaacha tu. Huyu mzee sijui lini kaja, sijui lini nishai kumuona rafu. Huyu muda wote yani yuko hapa anawaka. Mpige makofi mzee bwana, mpige makofi. Tuache chuki. Tuache chuki, tusisubiri mtu afe tumsifie. Huyu mwalimu alikuwa ni mwalimu wa sekondari, alikuwa ni mwalimu wa seminari. Alikuwa ni mwalimu wa seminari. Alikuwa anapenda kuvuta nini? Sigara. Halali bila kuvuta nini? Sigara. Siku hiyo akaenda kugonga kwenye duka. Lakini alikuwa hajipendi, unaona? Yaani rafurafu yani anafanya kazi nzuri, ni dereva mzuri, anafanya kazi kwenye shirika zuri, lakini yuko rafurafu. Alipogonga tu akasema mwizi, akasema mimi ni fulani, akamwambia hamna, wewe mwizi, tulivyovaa tu hivi. Yaani katamka yule jamaa, ulivyovaa tu hivi wewe ni mwizi. Walipiga, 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 wanakuja kushtukia jamani, wanakuja kushtukia, hey, baba fulani marehemu. Nakwambia ukweli. Yaani hata ukiwa rafu ukakutana na polisi defender usiku, tuchukulie mfano usiku. Jamani, topic imara sana hii, si ndio? Yaani unalishati tu kama vile hujapiga pasi, umelitoa tu kwenye kabati, umelipachika kwenye mwili. Naenda kwenye maombi, kwenye mkesha. Na huyu mwingine kavaa kapendeza, yuko smart, kachomekea, amenyoka, kama ni jinsi naeleweka, si ndio? T-shirt iko smart. Alafu defender saa 6 wanaulizaga mafande, bwana mnaenda wapi saa hii saa 7 usiku hii? Ukisema nimetoka kwenye mkesha, ambia mkesha upi? Hebu panda humu tukasimulie mbele ya safari huu. Unabebwa tu kwa sababu unaonekana yani una appearance ya wezi wezi. Lakini kama uko smart, wanaangalia polisi appearance yako na no, huyu hapana. Kwa hiyo appearance inafanyaje? Ina mata katika maisha yako. Pendeza, acha kunitolea macho. Pendeza, sema amina. Mimi unajua mimi napenda kujiweka simple. Haya, jiweke simple. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo jaribu la shetani kwa Yesu lilikuwa namba moja ilikuwa ni nini? Kugeuza jiwe kuwa nini? Kuwa mkate. Na hiyo ndio changamoto ya mwanadamu, kugeuza. Hapa mkate ni chakula, riski. Huyu anaweza kugeuza maisha magumu yakawa mepesi. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Leo tunapambana kaka, hamna kingine tunachopambania. Watoto wale tu. Tunapambania watoto wale. Sisi wenyewe tule. Usipokula hilo tumbo litauma vibaya mno. Kwa hiyo chakula ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Ndio maana Mungu hakuanza kumuumba mwanadamu, Mungu alianza kuiumba bustani. Umuhimu wa chakula. Sio unaeleweka hapa? Hivyo wewe utamuelewaje mtu anakunawisha, analeta chakula afu maji unasubiri? Mimi nachukuaga maamuzi magumu wakati mwingine. Yaani chakula kimeshafika, mnasubiri maji. Yaani mtamfokea. Kama ni mhudumu mnaweza mkamchongea hata kwa manager. Lete maji kwanza watu wanawe. Si ndio?
Sababu chakula kishafika, mwanadamu anakuwa na roho ya juu. Unaweza ukashangaa mtu ni mtu mzima, lakini unashangaa mate anamtoka, yani roho ndogo. Yani chakula kishafika tu, hakunaga mtu ana ustaarabu kwenye chakula. Kwa sababu chakula huli kwa sababu ya ustaarabu. Chakula unakula kwa ajili ya kujikimu usife. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe mkate. Kwa hiyo tuko duniani kupambana kuyageuza mawe kufanyaje? Kuwa mkate. Ukiweza wewe kuligeuza jiwe kuwa mkate, utapata wafuasi wengi nyuma yako. Wako watu tunawafata sio kwamba tunawapenda. Wako watu tuko chini yao sio kwamba tumekubali kuwa chini yao. Wako watu wanatutuma sio kwamba tunakubali kutumwa na wao. Tunapata manyanyaso, tunapata matusi, tunapata fedheha. Wakati mwingine tunashikwa hadi matiti na ni wanaume. Oya wewe kama dadako, la kumjibu huna, ni bosi. Kwa sababu ndo yeye mwenye uwezo wa kugeuza nini? Jiwe kuwa mkate, na we ule, familia yako ile, upate nauli, usomeshe, ulipe kodi. Kwa hiyo wewe si ni Yesu wewe? Mimi nimeshatengeneza utawala wangu hapa duniani. Utawala wa shetani nao tayari. Nampa nimtakaye, nayemchagua kumpa nampa. Sasa kama na wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza jiwe kuwa mkate. Ndio maana Yesu aliwaambia mitume, mkinifuata mimi 100% duniani. Kwa sababu Yesu anajua umuhimu wa maisha ya mwili ya mwanadamu. Japo leo tunafundishwa twende mbinguni tu. Sasa bila maisha utaishije? Umekubali kudhalilika tu. Nimekubali kudhalilika hii dunia. Maisha haya kila kitu ni fedha. Hakuna kitu cha bure tena. Hakuna cha bure tena duniani. Ndio maana watu wanaongojea vitu vya bure huumia zaidi. Mimi sinywagi hata juisi. Eti unapita kwenye mamolu hayo unakuta tunajaribu tu ionje ladha. Yaani mimi ndo kwa kuonja. Na ulivyo na mroe unaonja sita. Kuanzia mwanzo kuna hii ladha gani? Nzuri. Anakwenda ya pili. Ndio unakuta wanaharisha bila nini, bila kustopisha, ni mfululizo tu. Sababu hakuna cha bure duniani, hakuna. Wewe umezaliwa tu unalia. Kuja tu duniani ulikuwa unalia. Kamtafute mtoto ambaye alikuja duniani ali. Alafu muulize unamjua nesi, kama atakataa. Vibao vya mgongo hivyo. Tapigwa vibao mpaka ulie. Tunalia, tunazaliwa tunalia. Lengo tuyapambanie maisha yetu. Kwa hiyo wewe upo duniani kuyafuta machozi ya maisha yako ili ukae ufurahi. Haya, angalia sasa hapa anaposema. Akafunga siku 40 kisha akaona njaa. Yaani shetani aangalii masuala ya roho akamchukua. Shetani aangalii kwamba amefunga siku 40, aangalii. Kwa kufunga sana sio kuleta solution. Kufunga siku 40 umtishi shetani kwa kufunga. Watu wengi anaeti unaweza ukafunga siku 40 alafu umemaliza tu mfungo ukaangua kwenye zinaa. Kwanza unakuwa umejinyima. Shetani anakuletea pisi. Kwambia hiyo hapo pisi. Ayo, ayo na hiyo. Naona sema hiyo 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 rabasanda rabosaya. Chali. Mtumishi wa Bwana karudi nyuma. Kufunga sawa, kufunga sio kuepukana na mitihani. Kuepukana na mitihani kupo, ndo huku nako kuelezea. La kwanza nini? Njaa. Ndo kuepukana na mitihani. Mungu akujaribu ukiwa umeshiba. Mungu anakujaribu ukiwa na njaa. Ndio maana akafunga siku 40 kisha akafanyaje? Akaona njaa. Alipoona njaa, nani akaja? Mjaribu. Kwa mjaribu haji ukiwa na renji wewe. Mjaribu anakuja ukiwa huna. Mjaribu haji ukiwa na mume. Mjaribu anakuja binti ukiwa huna mume. Unaletewa li handsome hapo. Lirefu kama li Michael, linacheka tu muda wote, I love you. Yeah, lina mikwana kibao yani. Unaelewa vizuri eh? Sasa unaangaliwa, unaweza kumaintain, unaweza kulinda wokovu wako. Roho Mtakatifu nisamee, ndo huko hapo na watoto wawili. Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu. Leo tunajifunza huko tunacheka. Sasa mimi mwenyewe sijui nacheka nini hata.
Geuza jiwe hili liwe mkate. Hii ndio changamoto tulionayo hadi wahubiri. Tumeshindwa kutafuta nini? Solution ya mawe ya watu yawe nini? Yawe mkate. Badala yake tumejitengenezea mazingira sasa ya kuwalagai. Si tumekosa? Mtu anakuja anakuambia nataka niwe tajiri, nataka nifanikiwe. Sasa unamwangalia, unamwambiaje hapa? Unamwambia funga siku 21. Kufunga sio solution. Huyu kafunga. Kamaliza tu kufunga, jaribu linakuja. Anabidi ujazwe na Roho Mtakatifu. Huyu amejazwa na Mungu, amejazwa na Roho. Tuko pamoja? Haki. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru. Geuza jiwe liwe nini? Liwe mkate. Kwa tutafafanua mbele huko, tusome kwanza. Na msisahau kwamba Yesu alikuja kujibu hili swala alipopanda mlimani. Sinakumbuka eh? Hapakuwa na sababu yoyote ya Yesu kufanya vile, kwa sababu aliwaambia wanafunzi wake, waruhusuni watu waende fanyaje? Waende mashambani wakajitafutie chakula. Lakini Yesu ilibidi alifanye lile ili shetani asipate nini? Asipate ushindi. Akawaambia, samaki hao hatuna mikate, ambia leteni, si ndio? Akanyanyua juu, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwamba hata mimi Yesu na uwezo wa kumfanya mtu kuwa tajiri, na uwezo wa kumfanya mtu akaongezeka, kidogo alichonacho kikaongezeka. Kwa watu wanakuja kwenye nyumba za ibada na vitu vidogo na vimitaji vidogo, wanategemea watumishi wa Mungu waviombee, waweke nguvu. Utajiri ni nini? Ni nguvu. Kumbukumbu la Torati 8:18, kwa maana yeye ndiye awapae nguvu ya kuupata utajiri. Ndio unasikia huyu utajiri wake ni wa nguvu za Freemason, utajiri wake ni wa nguvu za mizimu, nguvu. Kwa hiyo hakuna utajiri bila nguvu. Yeye ndiye awapae nguvu ya kuupata. Kwa hiyo unapopata utajiri, maana yake kuna nguvu umepewa. Kwa hiyo Yesu akamjibu shetani kwa kufanyaje? Kwa kuchukua mikate na samaki, wakala watu 3,000, na wale sio 3,000, ni watu 9,000. Kwa sababu Biblia haihesabu watoto, hawakuhesabiwa watoto, wala Biblia haimhesabu mwanamke, kwa hawakuhesabiwa wanawake. Biblia haimhesabu kilema, kwa hiyo hawakuhesabiwa vilema. Waliohesabiwa pale walikuwa ni wanaume, kwa sababu ulikuwa bado ni wakati wa nini? Wakati wa Torati. Na wakati wa Torati ni wakati wa kutenga wanawake. Ukiwa siku zako hamna kuingia kanisani, kuna kumshika mwanaume mkono, wakati wa Torati kabla Yesu hajafa. Kwa hiyo 3 3 3, manake watoto na walemavu, watoto, walemavu na wanawake. Kwa hiyo 300 300 300, ukijumlisha 300 ya wanaume, ndo watu waliolishwa nini? Chakula siku hiyo cha mikate miwili na samaki wale wadogo. Yesu akafanya hivyo kumuonesha shetani kwamba yeye pia ana uwezo wa kuperform miracles, ana uwezo wa kugeuza jiwe kuwa mkate. Amen. Haya, tuendelee. Naye mjaribu akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye mjaribu akasema, imeandikwa. Naye akamjibu, na Yesu akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Anamjibu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini. Ukikataa kumsujudia, anataka kuue. Kwa hiyo tupo duniani hapa, kuna watu tukikataa kutembea na maono yao wanatutengenezea mabifu na maskendo. Tuko duniani hapa, huduma zetu kama hazifanani na wao, wanatuita majina sisi mabaya, kwa sababu tumekataa kutembea na wao.
Akaangalia, nijitupe. Asema wewe unacheza. Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu juu ya kinara, akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe. Atakuagizia malaika zake. Anajumlisha na andiko. Shetani anajua maandiko. Hii ni Zaburi ngapi? Ya 34. Anajumlisha na maandiko, anajua malaika wa Bwana hushuka na kupanda wakilinda waja. Anamwambia hapa imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua. Yaani shetani anampa maandiko nani? Yesu, ili atii ajitupe, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo hapa nakufundisha, acha mambo ya kujaribu kutaka kunywa sumu eti uone Mungu atakuokoa au akuokoi. Kunywa ufe. Kuna mmoja Nigeria pale anamwiga Yesu eti anataka kutembea juu ya maji. Kakwambia akafa bwana. Si basi jaribu kufanya hivyo, kuwe na mtumbwi pembeni. Tulishafundishana plan B. Unajua wanadamu bwana. Yesu, wewe unataka kuiga kila alichofanya Yesu? Haya pa basi. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonyesha milki. Ya tatu hiyo. Akafanyaje? Akamuonesha milki. Tuseme wote, akamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Hapa naomba unisikize kwa makini sana. Akamuonesha milki zote za ulimwengu na nini? Na fahari yake. Wewe umeoneshwa nini mpaka unakuwa na tamaa? Mtu kaoneshwa vitu vyote vya ulimwengu huu na fahari zake. Kwa hiyo tusiwalaumu hawa vijana wanaoingia kwenye vyama vya kishetani. Huwa wanafanyaje? Wanaona, wanaoneshwa. Unaoneshwa. Bwana, sikiliza bwana. Wewe bwana ushakuwa maarufu sasa hivi, sawa? Tunaomba uwe mtu wetu. Tunaomba uwe mtu wetu. Wewe kwenye mahubiri mle utakuwa tu unatutukuza sisi. Kazi yako itakuwa ni hiyo. Unahubiri, ukifika sehemu unamsifia shetani. Tutakujengea kanisa wewe la watu 10,000 na tutawaleta hao watu. They have power. They have connection. Unataka nini wewe? Kanisa? Hili sio kanisa, ofisi yako. Hii ni ofisi yako hii. Tutakujengea sisi kanisa na watu tutakuletea. Shetani hafanyi vitu loko. Shetani anafanya vitu kwa gharama kubwa. Kwa wako wachungaji wapo kwenye chama hiko. Wako wasanii wapo kwenye chama hiko cha shetani. Wako wanasiasa, wako maraisi, wengine wa Afrika, wengine wa Ulaya, wako kwenye chama hiko. Kuna level ukifika utaelewa. Kuna level ukifika huwezi kuelewa. Obama aliota mvi ndani ya mwaka mmoja tu, na alikuwa na nywele nyeusi nzuri. Alipoingia kwenye kiti tu pale, nywele zenyewe zikafanyaje? Zikaota nyeupe. Kuna level huwezi kuyaelewa mambo mpaka ufike kwenye hiyo level.
Kuna level ikifika kibiashara huwezi kutembea popote, huwezi kuonana na mtu yoyote, huwezi kwenda popote. Unakuwa roho yako inawindwa na wafanyabiashara wenzio. Sasa hivi unazurura popote pale, Tandika upo, Buguruni upo. Kuna level ukifika, nakwambia ukweli. Mimi siku moja pale Kijitonyama pale, mke wa mstaafu Kikwete alikuwa anafanya pale kazi. Nikawasikia pale wadada wanalalamika, toka ameolewa na rais anaringa, apiti kutusalimia hivi na nikawasikia kabisa wanaongea. Kwa wanataka mke wa rais atoke Ikulu akapiga story na wao. Yaani hawajui hiyo level kwamba huyu hatoki bila kibali. Rais haendi tu, yani sio rais kajiamulia naenda. Kuna protokali nzito mno. Rais anaenda wapi? Yani lazima watu wajue rais anaenda wapi. Na wako watu wenye authority kwamba mheshimiwa rais hutoki, kaa ndani. Na alikuwa ameplani kutoka, ila anaambiwa na wazee wa kazi, hutoki, tulia tu ndani. Washachungulia, hapako sawa. Kwa hiyo kuna utumwa fulani ukiwa rais. Sio kila kitu unajiamulia tu, no. Hapana. Ni kweli mheshimiwa rais ulikuwa na ratiba hii, lakini tayari mkurugenzi wa nini na nini na nini ameshasema hivi na hivi, 1 2 3 hivi na hivi, naomba tutulie, litafanyika wiki ijayo kwa sababu ya usalama wako. Shughuli imekwisha, unakaa ndani. Na uliplani kutoka, umevaa nguo na umepiga perfume, unarudi ndani. Sasa anataka mama yule akapiga umbea mtaani. Level. Kwa hiyo kuna watu wanatuona tunaringa, wanafikiri labda tunafanya makusudi. Simu yangu imezima, ningekuonesha hapa kuna message 3000. Kuna message normal message 9000. Siwezi, unaweza kujibu mzee message 9000 kwa siku ngapi unajibu? Hiyo ni normal message. Bado WhatsApp sijui kuna 6000, huku kuna na WhatsApp ziko mbili. WhatsApp GB na ile nyingine. Bado kuna, kwa mimi nikikujibu message kwa kweli ni neema, kwa sababu na mimi nachoka. Simu ndo inaita masaa 24 inaita muda wote. Hadi saa 8, hata ule muda unataka kufanya sasa kufanya inaita tu. Kwamba ustopishe hata ndoa, umpokee umsikilize. Sema amina. Sasa kwa mtu asiyejua level kwamba huyu jamaa kwa hii level aliyopo atakuwa anatafutwa na watu wengi, nisilaumu, nimfuate alipo. Hakuna. Lakini mimi naelewa na siwezi kuwalaumu kwa sababu kila kitu kina level. Amen. Mengi ya IPP yule kumuona, ulikuwa unaandika email, email inaweza ikajibiwa miaka hii miwili ndio ijibiwe. Mengi yule IPP tajiri yule. Yaani unabidi uandike email na hiyo email, yani watu, yani msururu wa watu ulivyo, email yako inaweza kajibiwa ndani ya miaka hii miwili. Mtu ya kumuona hadi email. Ila kwako tunakuja muda wote. Ni kuingia tu mpaka sebuleni pu level. Amen. Ibilisi, huyu Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Sijui ni Kilimanjaro hivi kuna mlima basi tuyaacha. Sema IPM unapotosha. Lakini maandiko yanasema akamchukua mpaka mlima mrefu mno. Kwa sababu hapa alikuwa amuoneshi kwamba Kariakoo pale, Kariakoo, lakini kumchukua, si ndio? Ni kama jinsi ambavyo nikuambia fumba macho sasa hivi, alafu kitafakari chumba chako kikoje, utashindwa kujua? Utajua kwa sababu unajua kipo kichwani, si ndio? Fumba macho, chumba changu kiko vile, okay, naingia hivi, chooni huku, okay, hapa wife, dressing table yake hii hapa, okay, sehemu ya viatu hii hapa, okay, unaenda hivi, AC ile pale, feni, kitanda, sehemu za kuweka simu, socket ile kule, kochi lile pale, hivi, TV ile pale pembeni. Yaani una imagine chumba chako. Kwa hiyo kumchukua sio kwamba akamchukua akampeleka Kimara.
Akatoka bonyokwa. Bonyokwa huyo, bonyokwa. Akamchukua akampeleka. Kumchukua maana yake ni kumletea vitu vyote ulimwenguni wapi? Mbele yake. Nimeeleweka hapo? Lakini akamchukua akampeleka kwenye mlima mrefu mno. Andiko anasema hivyo. Akamuonesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia haya yote nitakupa. Ndo hapa tunapata sasa source. Kwa nini watu wanaamini sana kupewa vitu na shetani kulikoni na Mungu? Chanzo kimetoka hapa. Jamaa anamproposal Yesu, shetani anambembeleza, jiunge na mimi, jiunge. Ushaye kushika bilioni 1? Usiseme una imani, wewe bado imani una, hujapimwa na vitu. Sema amina. Ha. Unaletewa bilioni 1 hiyo hapo mezani. Hiyo hapo. Fanya 1 2 3. Unaletewa bilioni 10, IPM bilioni 10 hiyo hapo. Tunaomba ujiunge na sisi. Unajua kuongea. Una akili. Una mvuto kwenye jamii. Ukiongea unasikilizwa. Wewe utatufaa. Bilioni hiyo hapo 10, saini tu hapo. Weka miguu yako hapo kwenye damu hapo, tuchukue tu hizo nyayo zako tupeleke kwa shetani tumwambie kakubali. Unainama chini, bilioni 10. Haki ya Mungu zinakuja range hapo. Unaangalia range zinakuja, yanakuja magorofa, zinakuja apartment. Unaona namna unavyowavimbia wajinga pale mlimani, unakuja hivi, jamani, unaona likanisa lilivyokuwa kubwa, unaona watu yani unaona mavitu yote, unaona praise and worship jinsi unavyoipeleka Ulaya inarudi, yani praise and worship yenyewe inaenda kula bata Komoro inarudi, unaona mavyombo ya milioni 300 pale mbele, muziki kama huo, yani ndani ya dakika moja. Kama una roho, kama una kiapo na Mungu, haki ya Mungu una sign. Una sign. Una sign. Yani una sign. Mimi alikuja baba mmoja hapa kutoka Tanga. Akaniambia, Prophet, nimechoka maskini. Niambie chochote nafanya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia najua wewe unajua. Yaani wewe hamna usichokijua. Niambie chochote nafanya. Akataka kuvua nguo pale. Kama unahisi labda nimetumwa, naomba unione maumbile yangu. Chochote. Unaelewa mtu akisema hiyo kauli? Kachoka wewe mtu eh? Unajua chochote? Yaani hayo ni maamuzi magumu ya mwanaume akisema chochote. Watu wamepigika na maisha. Mtu kazunguka anasema nitakupa ukianguka. Sharti hilo afanyeje? Aanguke kunisujudia. Nitakupa chochote. Sasa hapa watu wa Mungu, ni vizuri sana muelewe kitu kimoja, kwamba hawa watu hawaahidiwi. Freemason anapokuja kwako hakuahidi, anakuonesha. Ukubali wewe kitu bila kuona. Nimeeleweka vizuri? Kwamba usijali, tutakujengea nyumba, tutakununulia gari. Unaoneshwa kwamba ukisign moja ile, au tuambie unataka nini, kama Mungu alivyomwambia Suleiman, si ndio? Nikupe nini? Yaani jamaa huwa ni mzee wa kukopi, anapaste, anatumia. Niambie nikupe nini? Akamwambia Suleiman, Mungu naomba unipe nini? Hekima. Sasa na wewe unakuja kwa Mungu, Mungu anakuuliza unataka nikupe nini? Unasema hekima. Kale hekima. Amina. Kuna watu wana akili ndogo. Yaani Mungu aniambie mimi eti IPM unataka nini? Nimwambie hekima. Yaani nini mimi hekima?
Mimi hekima ya nini ya? Suleiman aliomba hekima kwa sababu yeye ni nani? Ni mfalme. Anakwenda kuongoza watu. Mimi simwombei Rais Samia gari au apate nyumba. Mimi namuombea nini? Hekima ya kuongoza Tanzania. Rais au kiongozi au mfalme anaombewa nini? Hekima. Kwa hiyo acheni hayo maombi ya kuigaiga vitu msivyojua. Unaomba hekima, wewe una hekima, umefikaje hapo? Sasa hekima aliyokuwa anaitaka Suleiman sio hekima ya kawaida. Akodi na jukumu lililo mbele yake. Nyosha mikono miwili juu. Unanielewa? Sema Bwana Yesu, mimi naomba mafanikio 100% duniani na mbinguni uzima wa milele. Tuseme amen. Sasa because of time. Because of time. Because of time. Shetani akamwambia Yesu akiwa amempandisha juu ya mnara mrefu mno, akamuonesha. Kwa shetani akija kwako anafanyaje? Anakuonesha. Ukinikubalia nitakupa umaarufu. Kanisa lako halitapungua watu. Chochote unachokitenda nitakuletea waumini maarufu kwenye kanisa lako. Gari yoyote unayotaka kuendesha utaendesha. Yaani chochote unachotaka. Alimwambia hapa. Anamtafuta Yesu. Nikubali tu, nisujudie tu. Issue ni kusujudu, ni kusubmit. Hakuna utajiri. Kila tajiri duniani ana sehemu anaposubmit. Kila unayemwona amefanikiwa duniani una sehemu anasubmit. Sasa hao ambao wana viburi, mimi siamini Mungu, hamna mambo ya uganga wala mambo ya Mungu siamini, nasimama mwenyewe. Ndio hawa wanalia kila siku. Kwa sababu hakuna kampuni yoyote duniani haiko chini ya mwamvuli aidha wa Mungu aidha wa shetani. Haipo. Haipo. Wewe angalia yale makampuni ya kule. Wakina nani sio Adidas, sijui nani sijui, makampuni makubwa yale. Yote yapo chini ya shetani. Kwa hiyo wanaangalia huyu ana kampuni yeye, okay, ni mwenzetu, sio mwenzetu. So vita inaibuka ya zile kampuni kufanyaje? Kupambana na wewe. Utawezaje? Ndio maana biashara nyingi zinakufa. Tenda nyingi zinakufa. Vitu vingi vinakufa kwa sababu wewe huwezi kupambana na hao watu hivi hivi. Waefeso anasemaje? Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Lazima kuwepo na kitu chenye kukupa nguvu ya kuweza kusimamisha kampuni, biashara, kazini uliopo, popote pale katika maisha. Lazima uwe na nguvu. Hiyo nguvu unaipata wapi? Nisujudie. Nda akamuonesha. Mtu akishaoneshwa huwa anakubali. Ndio maana anasema bwana yule mzee, sikilizeni, msimwekee hela kwenye akaunti, mwekeni mzigoni, mwekeni mwenye meza. Au nasikia bwana kakamatwa kidhibiti. Kidhibiti nini unasemaga? Kidhibiti mezani sijui. Yaani mwizi aliyekamatwa, sawa, kidhibiti kakamatwa nacho, si ndio? Utoki. Unatokea wapi sasa? Au shahidi akawa mtoto. Mwana kweli hapa hapa avua nguo afa. Akisema tu we bye bye. Hata kama mtoto ana asili ya uchizi, yani we hakimu hakuelewi. Sema amina. Akamuonesha dunia yote na fahari zake zote. Kwa hiyo unataka kuniambia nini hapa? Au unataka nikwambie nini? Shetani alikuwa ameikamata nini? Dunia.
na fahari zake zote. Ndio maana leo mtu akifanikiwa wanasema kafanyaje? Kaua, nguvu za giza, kwa sababu tayari imani duniani imefanyaje? Mimi nimenunua Range Rover nikaenda kijijini kwetu, watu wanakimbia bwana. Nataka niwape mkono, wanakimbia, wanaukimbia mkono. Awe. Nikaenda stendi pale nikawakuta washikaji pale, nikatoa milioni 2 nawapa, wakapokea wengine. Yani ilikuwa ni historia kwenye kijiji. Nakwambia hivi, tusubiri kama wiki itaisha, nyie wote mnakufa hapa. Kwamba ninavyohapa vile hela ndo nachukua roho zao vile. Lakini njaa mbaya wametumia bwana. Lakini nashukuru Mungu azima hadi leo. Yaani wakishaona mwangaza wa maisha hawaamini Mungu anaweza kubariki. Wanaamini ni shetani peke yake. Ni kuna watu kabisa hawaamini mimi ni mtumishi wa Mungu. Hawaamini kabisa. Yatu huyo mzee. Mmoja akaniambia, mbona namba yako inaishia 66? Vinatafutwa vitu sasa. Mmoja akacomment, kwa nini magari yako yote 8 meusi? Kwani hiyo si gari yangu? Au sio gari yangu? Gari yangu ya kwanza nyeusi. Mimi napenda rangi nyeusi. Napenda kala nyeusi. Hata nguo napenda nyeusi. Nimebadilishwa, wife tukanibadilisha. Naambia acha mambo, kwa sababu nilikuwa napenda mambo ya protocol hivyo. Sababu sisi wengine tulikuwa tunaamini tunakuja kuangukia katika majeshi. Kwa hiyo protocol ikawa imenikaa kichwani hivyo hivyo. Kwa napenda kala nyeusi. Kwa nini? Naulizwa sasa swali. Kwa nini uvae shati jeusi? Ndio maana hata speaker zake ni nyeusi. Wanatafuta vitu. Ushawahi kuona kwenye msafara wa rais kuna gari nyekundu? Mimi napenda protocol. Nyeusi inapendeza hata zikiongozana hivi unaona kanganga, si ndio? Nyeusi rangi nzuri sana. Kwa hiyo hawa watu wanaoneshwa. Wakishaoneshwa utoki. Hata ukioneshwa video ya mke wako kwamba bwana mke wako amekusaliti, ukaoneshwa, utakubali? Ukubali? Utakubali kwa sababu umefanyaje? Umeona. Ndio maana tunajificha. Tunatafuta gesti za kujificha mbali mno. Unakwenda kwa mhudumu unampa 50,000, hamna kamera hapa. Hivi yani unatafuta sasa unamuogopa nini mwanamke? Wewe si jasiri, lakini unaogopa evidence. Mtu anatoka hapa aenda gesti Kibaha. Anaogopa. Anaogopa watu wasifanye, wasione. Shetani akamuonesha. Haya, nisujudie. Akamwambia imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu wako na utamwabudu yeye peke yake. Majaribu ya Yesu akafanyaje? Yakaisha. Kwa hiyo mi ukiniambia jaribu, ukiniambia mimi huyu anapitia jaribu, majaribu ninayoyajua mimi, la kwanza ni kukosa, kuchelewa kupata mtoto sio jaribu. Mwanao kuwa akili zimeruka sio jaribu. Wanadamu wote tuna asilimia ya uchizi. Hakuna mwanadamu timamu 100% na hakuna chizi 100%. Umetulia tu hapo. Wimbi network ikisheki network. Ha, wewe mbona mwingine? Unasema yani sikutegemea huyu kaka anaweza kafanya hivi. Ngoma dishi limeyumba. Kwa chizi anazo asilimia za nini? Za uzima. Ndio maana anaenda wapi? Jalalani, anapekua, Anatafuta kitu wale. Ile inaitwa nini? Akili. Kajuaje jalalani kuna chakula? Akili ile. Kwa nini ajaenda chooni kaenda jalalani? Anajua kuna vitu vinafanyaje? Watu wanapita wanatupa. Kwa kwenye kutupa mle ataokota. Watu wanaandamana mahakamani, hapana, baba yetu kabla ya kufa alikuwa anaumwa. Kwa hiyo tunaamini huyu mwanamke amemsainisha hizi mali, sio. Na kweli mahakama inafanyaje? Inasikia. Kwa sababu mtu akiumwa nini? Anakuwa sio yeye. Kwa watu wanaokuja kuombewa au kufanyiwa maombi kanisani, wengine wanakuwa zimeshuka. Unataka umwekee mikono hapa, nakwambia no, so hapa baba, ni hapa kwenye titi. Sio unamwangalia ni wa kike. Sasa anaposema kwenye titi maana yake nishike titi. Dada, nakuwekea mkono hapa, nguvu za Mungu zitashuka huko baba, unielewi. Akili inafanyaje? Inashuka. Ukiwa mchungaji wa mchongo unakamata, baba, so mimi niloshika, kumbe ni nani? Bwana asifiwe sana. Watu wa Mungu, kesho tutaendelea. Leo tumegusia tu hapo katika kisa cha nani? Cha Yesu na Shetani juu ya nini? Ya mlima. Jaribu la kwanza la mwanadamu ni nini? Ni kugeuza jiwe kuwa mkate. Ndio jaribu duniani, sio ndevu. Ndevu nyingine zinaotaga hata mgongoni. Jaribu la kwanza la mwanadamu ni kugeuza nini? Jiwe kuwa mkate. Hilo ndo balaa. Watu wanataka kula bro. Watu wanataka story, watu wanataka kuona maisha. Uwe na maisha, uwe na mji wako, uwe na biashara zilizosimama, uwe na nuru, uwe na uhakika wa kufanya mambo leo na kesho. La kwanza hilo ndo jaribu. Hilo ndo jaribu. Jaribu la pili la mwanadamu ni kufanyaje? Ni kujilinda na uhai. Jilinde. Sio unapanda bodaboda yoyote, tunamwona mwamba kalewa unapanda. Unamwona kondakta dereva kalewa unapanda. Huu ni usiku, gari yako taa iwake, unasema Mungu ataniangalia. Anakuangaliaje Mungu wewe? Kaingia kwenye hilo taa, kaingia kwenye huo mtaro uvunjike miguu. Tumia akili, Mungu amekupa akili. Amina. Siku moja nimetoka Makanye na fosi kwenda Iringa. Nimeendesha gari, nimefika katikati hapa ya Chalinze hapa, nikapita kwa Kikwete pale na manyosha hivi. Mbele pale mvua ikaanza kunyesha. Niko na Niki. Nikakoswa na ajali ya kwanza, nikamwambia Mungu asante. Nikaenda mbele nikakoswa na ajali ya pili, nikamwambia Mungu asante. Nikamwambia dogo wewe, tubane hapa. Ah bro, hapa sasa usiku sana hapa hatuwezi kuvamiwa. Nikamwambia wewe tubane. Chukua tu silaha hizo kwenye kiuno karibu hapa. Likitokea la kutokea tupambane. Ah, sisi hatuamini sana maombi ndio kila kitu eh. Sisi tunaamini na ngumi pia ni maisha. Sema amina. Wewe nena kwa lugha tuufe. Hii dunia ni vita, sema amina. Hata panga una. Unasafiri hata panga una. Wanakuwa kizembe unakufa hivi. Usife kizembe duniani hapa. Mpambane. Nikapaki gari. Asubuhi tunaamka saa 10 tunaondoka. Tumekuta gari 7 zimeanguka. 7. Sehemu tofauti tofauti. Nikamwambia mdogo wangu, umeona ile? Tungekuwepo. Sababu la kwanza nilikuwa nimechoka. Yaani kabisa macho yanaregea. Nikamwambia mdogo wangu nimechoka. Usiendeshe gari umechoka. Tupaki. Sasa yale mambo ya kuforce yalitufike. Kwa hiyo uhai, si ndio? Linda nini? Linda uhai wako. Jaribu hilo, linda uhai wako. Aya la tatu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha miliki za fahari. Kwa hiyo jaribu la tatu la mwanadamu ni kuzikana mali za nani? Ni kukana kusujudia shetani. Hilo ndio jaribu, kumkana Ni kukana kusujudia shetani kwa sababu ya mali. Kwani mwanamke mwaminifu ili umpende, si yule ambaye anakuheshimu wewe wakati kuna matajiri wengine, si ndio? Bado anabaki na wewe. Hiyo inakufanya unampenda, si ndio? Kwa hiyo ridhika tu na ulicho nacho. Acha kwenda kutaka kwenda kujiunga huko. Kuna masharti magumu hamyawezi, kuna mateso huko hamyawezi. Watu wana mateso huko. Kuna mateso makali mno kwa shetani. Mimi nakwambia ukweli. Issue kama za majini tu hizi. Jini ya kiasi akapewa bisheni akashindwa. Mateso anayoyapata, anaweza akafungwa gerezani miaka 1000 ya majini. Hiyo miaka 1000 ya majini wanapigwa minyororo, wanateswa. Kwa hiyo akiachiwa kule kuja duniani, tunaita, ndakuja kuwafundisha somo moja inaitwa Mission to the World. Mission to the World. Hawajagi kwa masiara. Wanajua kabisa hapa tukizingua hatumuui huyu mtu. Tukirudi kule tunajibuje? Nikakae mimi miaka 1000 aka ndo atapambana mpaka atoe roho yako. Kwa hiyo ili uwe salama lazima uwe na Mungu. Lazima uwe na Mungu. Kwa hiyo watu wanataka na wataalamu wetu hawa hawatuambiagi masharti. Hawatuambiagi masharti. Unakwenda unapewa ndagu tu, bwana hii. Unakwenda kwa mganga na kwa bwana shika ng'ombe huyu. Huyu ng'ombe usimtoe kwenye zizi. Mimi nimeshaona. Yule ng'ombe usiku anabadilika anakuwa joka. Na hutaki kumfukuza. Anaweza akaja akakaa mlangoni. Paka tu unakimbia. Tutaweza? Nampa unga pale, anakula unga. Mara umelala ndani, kaja kwenye kitanda kakaa. Yuko mgongoni na hutaki kumpiga. Ndo hela yako hiyo. Tunaita ndagu, ndo ndagu yako unapewa, hilo joka lako unatembea nalo. Na akikaa mlangoni hamtaki kumtoa mpaka aondoke yeye mwenyewe. Mnamtoa na mnampeleka wapi? Na hao waganga ni wachache sana kwa Tanzania hii. Hata 10 hawafiki wenye kutoa mandagu makubwa haya. Unaweza ukapewa simba. Unaambiwa simba yule kamshike. Mshike, mkumbatie, afu ondoka. Hadi kabla hujafika hata kwa simu shakunya, shahara huko, shafanya yote. Inabidi unafika. Ndo mtihani huo. Ndo mtihani huo. Masharti hayo. Dogo mmoja alikwenda kwa mganga Mtwara kule. Mama mmoja hivi kipofu yuko juu ya mlima. Sijui kama bado yuko hai. Ana pale Mtwara kuna mganga mmoja tu alikuwa babake huyo mama. Akawekewa beseni. Akaambia hela yako hii hapa. Amkuta kaka yake. Akapewa kisu, ambia choma humo. Huyu ndo hela yako. Kwa hiyo ni masharti, mara umuue mtu, muue mdogo wako. Hauwezi. Unaweza ukapewa sharti, mguu kao unaoza, baada ya muda unakaa sawa. Unaweza ukapewa donda kichwani, muda wote kepu tu. Kuna wakati ndagu inatoa funza. Kwa hiyo inabidi hicho kichwa wakati mwingine ukitoe hivi, utoe kofia, kwa sababu ni kidonda. Wale funza uwafanyaje? Uwapruni wale funza. Kwa hiyo mnataka mali kweli za huyu bwana shetani, lakini ana mateso. Mwanzoni hakwambii, hauambiwi hata mwanzoni, huambiwi. Unaambiwa tu bwana, shika mbuzi huyo, ondoka naye nyumbani. Ukifika tu nyumbani, ambia haya, hutakiwi kutembea na mwanadamu, huyu ndo mke wako. Me Mr. Mbuzi. Shughuli imekwisha. Kuingia ni kazi na kutoka haiwezekani. Kwa sababu soko mganga huko ni kwenye vyama sasa. Tunazungumzia kuhusu vyama. Kuingia ni kazi na kutoka haiwezekani. Hakunaga mtu anatoka Mansoni, unauawa. Toke Manson neno unaweza eh? Kamuulize Bob Marley. Unatoka unatokaje? Utoe siri za watu. Ukatoa ukaropoke huko. Kwa kesho nitafundisha zaidi sasa kuhusu nini hizi siri kiundani na siri za kimungu ambazo ziko ndani ya hii Biblia. Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, sorry Holy Spirit. Siri za kimungu, asante, asante. Siri za kimungu ambazo ziko ndani ya hii Biblia ambazo tumefichwa, ambazo tuzifanyii kazi. Kuna mahospitali yako chini ya jamaa, mahospitali makubwa tu. Kuna mashule yako chini, kimpeleka tu mtoto pale lazima aharibike. Na unakuja kugundua ameshafika chuo kikuu, anakuambia no daddy, this is my decision. Yeah. Nimeamua hivyo. Sorry daddy. Sio nielewa? Mwishoni na yanadhaminiwa, yanawafadhili. Unajua ukiwa shoga halafu ukajisajili kwenye ile kampuni yao kule juu, unalipwa mshahara kila mwezi. Ndio maana mnajiuliza unapata wapi hela hawa? Unalipwa mshahara. Kabisa kuna yani ni sababu hii ni organize, ni si unajua? Ni chama. Unalipwa mshahara, unawezeshwa. Na kama sasa hivi ndo wanakuja Afrika sasa kwa kasi kubwa sana. Wanaume ni wachache sana, lazima muelewe hichi kitu. Wanaume ni wachache sana. Tukifikia mpaka kwenye mwaka wa 50 huko, wanaume watakuwa naeleka ningesema wanaume, sio suruali, watakuwa wachache sana. Wachache sana. Kwa sababu hiyo hali ni mbaya sana. Na watu weusi ndo wameipokea hiyo hali kwa kasi kubwa sana. Yaani tumewazidi hadi wazungu wenyewe walioanzisha. Kwa huko mbele kuna watu ambao hawatowapeleka watoto wao mashuleni kabisa. Yaani kuna watu ambao hawatawapeleka watoto wao mashuleni wa kiume. Kwa sababu shule inayokwenda kumharibu mtoto, nini maana ya shule? Wamejaa kila kona. Kwa hiyo ndugu yangu, tupo nyakati za mwisho, tuko nyakati tata. Kufanikiwa kupo, kunawezekana, lakini ziko njia na taratibu za kufuata ili haya mafanikio yaweze kutufikia. Mungu awabariki sana. Kesho tutaendelea. Amen. Tumebarikiwa. Wangapi tumejifunza? Naomba tusimame.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.